Bana, niko na Kipepeo mwenyewe kama mnavyomuona eh. Hebu onesheni kwanza alichovaa chini, huko ndo tunakoanzia huko. Mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Hongera sana, unazidi kunawili.
Asante.
Hicho ulichovaa chini ndo kinaitwaje?
Ah, fashion tu ya kisasa.
Hainaga jina.
Na haina jina, nimevaa tu.
Umevaa. Wewe uliona kwa nani amevaa na wewe ukaona bora na mimi nivae?
Hamna, nimeamua tu mwenyewe kuvaa hivi.
Okay, umependeza lakini.
Asante.
Unatamani watu wakuambie hiyo fashion inaitwaje au unajua?
Ah, kwa jina sijui.
Yeah.
Mimi nimebuni tu.
Okay. Mambo vipi?
Safi.
Kama kawa.
Kama kawa.
Hivi last time uliniambiaga upo kwenye ndoa au nakosea?
Hapana.
Hujawahi kusema hivi?
Sijawahi kusema hivyo.
Ulisemaga upo kwenye mahusiano tu.
Hapana.
Kwa hiyo hata mahusiano tangu kipindi kile.
Sina.
Maana nakumbuka last time tumepiga story ilikuwa hapa hapa. Sijui ilikuwa kwenye birthday ya nani lakini ilikuwa hapa hapa. Eh?
Ilikuwa birthday ya Kavumba.
Hivi ni miezi 8, mwaka umekata.
Mwaka, nahisi kitu kama hicho mwaka.
Kwa hiyo una mwaka uko single. Mwaka mzima. Kweli? Kwa nini?
Nimeamua tu.
Kwamba huna bahati, huna nyota, utongozwi au nini?
Hapana, ni maamuzi ya mtu tu, kutokuwa na mtu ya.
Kwa nini wanawake, yani mabinti wa siku hizi hayo maamuzi yanakuja kwa kasi sana? Kwa sababu kila binti ukimuuliza, mimi niko single nimeamua tu. Kwa nini imekuwa hivi?
Ni kwa sababu tu mtu, kuna sometimes unajua kwenye mahusiano mengi mi naona wengi sana wanalilia mapenzi. Umeona, unakuwa na mtu alafu anakuwa anakuumiza umiza, yani unapitia maumivu maumivu. Kwa hiyo mi naona wengi sana wanakuwa hawataki mahusiano kwa sababu hiyo. Pia unakuwa unaamua kutengeneza maisha yako mwenyewe.
Kwa nini hutaki mahusiano? Sababu tatu kubwa za wewe kama Kipepeo kutotaka mahusiano ni zipi?
Mi sina sababu yoyote. Sitaki tu.
Hutaki tu. Hutaki tu.
Nimeamua tu kukaa bila mahusiano kwa sababu pia naona ni kitu kizuri kwangu. Mimi sitaki kuwa na mahusiano, yani nimeamua kuishi mimi kama mimi.
Unataka uhuru wako.
Ehe.
Hiyo ndo sababu.
Pia.
Hutaki kuwa chini ya milki ya mtu kwa sababu kuwa kwenye mahusiano ina maana unakuwa chini ya mwanaume.
Yani in short mimi sitaki kuwa na mahusiano. Yani mimi nataka niwe mke wa mtu.
Wewe hutaki mahusiano, unataka kuwa mke.
Yani mtu aje moja kwa moja mpaka kwetu, ani hivyo hivyo. Taratibu zifuatwe hivyo.
Sasa Kipepeo, wewe unataka mwanaume aje moja kwa moja nyumbani wakati huko hamjakaa mka.
Ndio nataka hivyo.
Kwa hiyo wewe hutaki mwanaume akutongoze wewe, unataka mwanaume ambaye yuko serious aende kwenye familia, aende kuongea na mzee,
Tuongee, nimwelekeze nyumbani aje.
aje nyumbani. Kwa hiyo unatamani mwanaume akikutongoza leo aje nyumbani lini? Kesho au
Kufanyaje?
si ndio? Kama hiyo kuja nyumbani aje kufuata taratibu, wewe unataka aje afuate taratibu za kukuoa, si ndio?
Ndio navyotaka.
Okay. Kwa hiyo hutaki maneno. Hutaki masuala kwamba njoo kwanza ghetto tupige story, njoo tuangalie TV.
Hivyo mimi sitaki. Nishapitwa na wakati mambo hayo.
Ishapitwa, ushaenda kuangalia sana.
Hapana. Ni mimi tu mwenyewe. So nimeangalia, yani ni mimi tu ndo nimetaka iwe hivyo. Niwe mke wa mtu.
Kwa hiyo mwanaume yote anayemtaka Kipepeo ajue kwamba huna time na mahusiano ya mwezi, miezi miwili mna chati chati utaki. Wewe unataka aende moja kwa moja. Kwa mzee nani?
Hasani.
Kwa mzee Hasani moja kwa moja. Mzee Hasani ni mtata au na
Ni mtata. Sasa unajua Zanzibari tena.
Oh, kumbe. Lakini tayari yeye ametoa hiyo go ahead kwamba mwanangu sasa hivi ukimpata mkwe mlete.
Mzee wangu mimi ananiambiaga hivyo. Mwanangu ukimpata sahihi kwenye maisha yako we mlete. Mimi sikuchaguli mwanaume wa kuwa naye. Kwa hiyo utakayempenda yoyote unajua hapa nimempenda, chaguo lako we mlete.
Kwa hiyo Kipepeo unataka kumaanisha kwamba wewe haujampata mwanaume ambaye amejitoa mwanga kwamba nakupenda na niko tayari kukuoa.
Wapo lakini si ndio hivyo nilivyoruhusiwa kwamba uliyempenda. Kwa hiyo bado naona sijapata yule ambaye nimempenda.
Kwa hiyo kuna wengine ambao wanapenda kufanya unachokitaka wewe, lakini wewe uwapendi. Sababu, maana kuna sababu zinafanya usiwapende. Wafupi, wana vitambi, hawana hela au sababu nyingine.
Cha kwanza mimi siangalii muonekano wa mwanaume. Mimi mwanaume mradi mwanaume anapumua.
Kwa Wewe uangalie kitambi, uangalie ufupi wala urefu. Uangalie handsome au sio handsome. Unaangalia nini?
Mapenzi ya kweli.
Mapenzi ya kweli. Utajuaje mwanaume ana mapenzi ya kweli kwako?
Unajua tu hivyo sijajua kwa sababu mimi sipo kwenye mahusiano. Kwa hiyo atajulikana tu hapo hapo nikimpata, nitamwona kweli yupo serious na mimi nimempenda hivyo.
Sasampa inaangaliwa?
Sasa mpa ndio inaangaliwa.
Awe na gari, awe na
Hapana, yani sio mpaka yeye na hela nyingi za kusema eti mimi nitake ni hela kidogo tu za kunikizi mimi kama mwanamke, najua na mahitaji yangu kama mtoto wa kike, ili ni hivyo.
chumba kimoja tunalala.
Hapana.
Upende wa chumba kimoja.
Yaani mimi nataka wa ndoa. Mimi sijui huko kwingine, mimi sielewi.
Sasa si vijana wapo kwenye chumba kimoja lakini wana uwezo wa kuoa. Je, wewe upo tayari kuolewa na mwanaume ambaye bado amepanga chumba kimoja?
Ni mipango ya Mungu, siwezi jua kama nitampata wa chumba kimoja.
Upo tayari? Upo tayari?
Inshallah.
Ukimpata hata mwanaume mwenye chumba kimoja upo tayari kuolewa naye. Kikubwa yeye aje kwa Mzee Hasani umesema. Mzee Hasani? Si ndio? Kweli? Watu wanajua wewe muigizaji, usije kuwa unatuigizia.
Hapana, mimi sitanii, nipo serious.
Uko serious. Okay. Mahari yako unapanga wewe au anapanga Mzee Hasani?
Mimi kwanza sijui mambo ya mahali. Atapanga Mzee Hasani.
Okay. Wewe ni dini gani?
Muislamu.
Uislamu mnapangaga mahari wenyewe au ni mpaka mzee atake?
Hapo mimi sijui sasa. Tutajuaga huko mbele ya safari.
Okay. Wewe ni wife material?
Mimi ni wife material.
Kupika unajua?
Sana.
Kweli? Kupika unajua sana. Eh? Mambo ya Zanzibar nani,
Napikia tu napikia Kizanzibari hivyo.
kipi ambacho huwa kinakukera sana labda kwa vijana ambao wengi wao wanakuapproach?
Yaani wanaume wanani approach? Hapana, sina.
Hauna kinachokukera?
Yaani mimi sipendagi tu mtu yani anaiforce yani. Unajua mtu mwanaume akisha kufuata amekuapproach ukamkatalia, usio unalazimisha yani. Kuna namna hiyo ndio sipendagi.
Kuna mwanaume alishawahi kutia hela hadi wewe mwenyewe ukashtuka ukasema, mbona kama huu mtego naenda kukamatika?
Eh.
Ilikuwaje?
Si alinipa tu.
Milioni ngapi?
Hiyo ni siri yangu.
Ndo ulikuwa haupo naye kwenye mahusiano, ndo bado anatupa sound. Akatia ngapi? Ilikuwa ni keshi au mwamala?
Ah, hiyo sasa ni siri yangu.
Keshi na mwamala nayo siri yako tena.
Ni siri yangu.
Ukasema sasa hapa usingo na uaga.
Hapana, pia alikuwa ndio hivyo tu, alikuwa chaguo.
Kuna baadhi ya wanawake wanakuambia bwana, mimi nilishawahi kupewa na mwanaume milioni 2 akaniambia ananitaka usiku mmoja nikakataa. Hivi unaonaga ni wa kweli kweli?
Sasa sijajua wao. Alafu kwanza unawezaje mwanamke kwenda huko kisa milioni 2? Yaani tusiongelee bwana.
Kwani wewe hata ukipewa milioni 5 hapo mwanaume anakuambia one night.
Unaninunua? Yaani mimi huwa ndo sipendagi kabisa. Yaani kwanza mwanaume ambaye anaweza akanifuata akaniambia huo ujinga, naweza nikampiga hata kibao. Kwa sababu ni kama kanishusha mimi thamani, anaona mimi si wa thamani ndio maana ananifuata kama kutaka kuninunua. Kwa hiyo sio kitu kizuri, sipendi.
Okay.
Yeah.
Mahereni yetu hayo tumenunua bei gani?
Eh?
Hereni hizo tumenunua bei gani?
Hizi si hazina hata bei, 3,000 tu.
3,000. Hiyo cheni yako ya dhahabu shilingi ngapi?
Hapana, hii nimeletwa zawadi kutoka Misri.
Misri. Pamoja na kumbe kuna shemeji wa Misri aliwahi kukuletea zawadi.
Mamangu mdogo.
Kipindi cha puani hicho
300
shilingi 300. Kweli? Okay, kwa mwezi ya Yawi Ayawi huwa unatumia shilingi ngapi? Wewe kama wewe gharama yako ya mwezi.
kwa mwezi. Yaani mimi tu kwa siku inaweza nikakata hata 30,000.
Kwa siku unaweza ukatumia hata 30,000.
Yaani matumizi yangu naonaga kama mengi.
Kwa hiyo kwa mwezi, yani kwa makadirio inaweza ikafika shilingi ngapi?
Mimi naonaga tu hela nyingi bana.
Ndio maana nimesema kwa makadirio, yani kwa makadirio.
Sababu kukadiria ndo siwezi mpaka nipige mahesabu. Lakini kwa siku natumia 30,000. Na tena 30,000 40.
Kwa siku 30,000. Kwa siku 30 40. Hakuna mwenye kalikuleta hapa atupigie hesabu. 30 40 40, tuweke 30 tuweke 40.
Yaani inaweza siku inazidi. Yaani kwa siku tu natumia hivyo.
Kwa hiyo tuseme kwa kiwango cha chini 30 kwa siku. Kama unatumia 30,000 kwa siku, kama unatumia 30,000 kwa siku, ina maana kwa mwezi mmoja unatumia 900,000 kama sikosei. 30,000 kwa siku mara 30, 900,000 ndio pesa unayotumia kwa mwezi, si ndio? Sawa, mimi nikushukuru kwa time yako mama.
Asante.
Umependeza.
Asante.